Tunapozungumzia uchumi wa kidijitali, digital economy, mambo mengi yatakuwa yanapita kwenye mitandao. Sisi ni sekta wezeshi ya muhimu sana ambayo tunafanya kazi kwa karibu sana na sekta ya fedha kuhakikisha kwamba tunaboresha matumizi ya digital financial services. Kwa hiyo upande mmoja mnaona kama tunavyotumia hizi mobile money, lakini tunakoelekea tuko katika mazungumzo ya kuhakikisha chini ya usimamizi wa wizara yetu kuhakikisha kwamba tuachane kabisa na matumizi ya fedha, lakini wazungumzaji wakubwa kabisa itakuwa ni sekta ya fedha. Sisi tunaweka miundombinu wezeshi katika maeneo mbalimbali. Moja ya kipingamizi kilikuwa ni kutopatikana kwa miundombinu ya mawasiliano ya uhakika, lakini sisi tunahakikisha ikisha kuwepo miundombinu ya mawasiliano ya uhakika tutaweza kuingia kwenye cashless economy kirahisi zaidi, kwa sababu hilo kwanza lina faida tatu kubwa katika uchumi. Moja, litaweka rekodi sahihi za matumizi ya fedha maeneo mbalimbali. Mbili, litarahisisha uwezo wa kukopa na kupeleka miamala sehemu mbalimbali. Na la tatu, litaweza kuweka na huduma mbalimbali za kifedha kama bima na kadhalika kuwa rahisi na nafuu kwa watumiaji wote.
Sasa kama tunataka kujenga institutions ambazo zitakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa nchi, lakini pia zikaenda kama tulivyoona TTCL inavyowezesha karibu nchi zote zilizotuzunguka. Tumeona mitandao ya simu Kenya, Zambia, hapa kwa wenzetu Burundi, sehemu nyingi unaona connection ile kwamba wanawezeshwa na mkongo wa TTCL. Basi ni lazima tukubali walichokifanya China mwaka 1979 chini ya Deng Xiaoping, ambapo waliunda kampuni 11 zinazoendesha uchumi wa China. Na hizo kampuni ni autonomous, kwamba zinafanya uamuzi wa kibiashara, sio uamuzi wenye urasimu. Hapa mfano niliotoa kwamba TTCL leo mwezi wa 7 sasa hivi wa 8, wakipata wazo ambalo wanadhani la kimaendeleo kwa kutumia utaratibu wa uamuzi wa kiserikali, inabidi hili wazo waliweke kwenye mpango wao ambapo liombewe bajeti mwakani mwezi wa 6. Sasa kama kwa mfano mtu alikuwa na teknolojia ya 3G mwezi wa 3 mwaka jana, kufikia mwezi wa 8 ikaenda 4G, tukasikia wanazindua zindua, sasa hivi wanazindua 5G. Wewe unasubiri mwaka mmoja ndipo na wewe uweze kushiriki uzinduzi. Kwa hiyo wakati unazindua wenzako wanaanua matanga, wewe ndio unatangaza msiba. Wanakuambia marehemu hata alishaoza. Kwa hiyo katika hali hiyo ni lazima tufike mahala kwamba hizi taasisi za umma ziwe na uwezo wa kufanya uamuzi wa kibiashara na zisijifungie ndani kama alivyosema Mheshimiwa Rais. Tuwekeze huko nje ya nchi.